Posta hapa kama unavyoona TEACHER MAJANI najaribu Tanzania halisi mwenye ndui, nimeamka niko maeneo ya posta hapa TEACHER MAJANI. Bwana, mimi nakushukuru sana shabiki wangu mahali popote ulipo. Ninachotaka kukwambia ni kwamba haya maisha tunaishi mara moja tu. Umeona, tumezaliwa mara moja, tunaishi mara moja na tunakufa mara moja. Kwa hiyo cha msingi hapa unachotakiwa kukifanya wewe shabiki wangu na rafiki yangu ni kuangalia, je, baada ya maisha ya hapa duniani utaenda wapi? Maana yake nataka nikwambie kwamba bila Mungu hatuwezi kutoboa, hatuwezi kuishi maisha ya baadaye. Kwa hiyo tuendelee kuwa na utu. Tuendelee kuwa na utu, maana yake tuthamini binadamu wenzetu, tuthamini watu wanaotuzunguka ili tuweze kuishi maisha ya bora zaidi ya kusaidiana, au sio? Unakuta kuna watu ambaye hawana mpango kabisa na maisha ya watu, ila wanataka wao tu wasaidiwe na wawe ndio wajali. Hii huwa inaleta maumivu makali sana kwa watu wenye utu. Unakuta unamhangaikia mtu lakini yeye hana mpango na wewe. Hata yawezekana ni ndugu yako kabisa wa damu, lakini unamhangaikia ili angalau muweze kumsaidia, au mtoto wako au mke wako, unamhangaikia, unampa kila kitu, unamjitahidi, lakini yeye hana mpango. Na ukimwacha na ukiangalia, ukimwacha hapana pa kwenda, na ukimwacha atakapopata matatizo ndio ataanza kukulaumu. Na wewe kwa sababu una utu, ukubali kulaumiwa, ikibidi upambane. Umeona bwana? Kwa hiyo hii inaleta maumivu makali sana kwa watu wenye utu. Sasa mimi nawaalika mashabiki wangu na watu wote hapa popote Tanzania mlipo na duniani kwa ujumla, tujifunze kuwa na utu ili tuweze kuishi maisha mazuri na tuweze kuwa na amani, kwa sababu maisha yetu ni mafupi, hatuwezi kuishi miaka zaidi ya 200. Ukifikisha 150 au 100 na ngapi umebadilika sura kabisa, umebadilika kidogo. Sasa unasumbua nini? Hapa ni maeneo ya posta hapa, kama unavyoona pamechangamka kama hivi, watu wamechangamka kwa posta mjini hapa, na tunatembea tembea ni posta ili tuweze kufanya kwamba unaona hapa maeneo ya posta hapa, watu maeneo hapa ni posta, posta mpya hapa. Kwa hiyo tembea tembea utaona mazingira mapya kama unavyoona TEACHER MAJANI na tembea tembea hapa, niko posta hapa bwana, najaribu kutembea tembea hapa, ndo naenda hivyo. Kwa hiyo naye nakusisitiza wewe Mtanzania ulioko hapo, jitahidi sana uweze kutembea tembea ili uweze kuiona posta mpya na uweze kuona Dar es Salaam ikoje. Kwa hiyo niko hapa, niko maeneo ya posta mpya hapa kwa ajili ya kufanya kwamba nijue kwamba kinachoendelea ni nini. Umeona bwana? Oh, Tanzania halisi.